Watashuka ugani Kasarani leo jioni kuanzia majira ya saa 10 kumenyana dhidi ya Gambia kwenye mechi ya kutafuta tiketi ya kufuzu kucheza dimba la Kombe la Dunia mwaka wa 2026. Lakini nafasi ya Kenya ya kupata tiketi hiyo ni finyu mno, kwani wanashikilia nafasi ya nne ndani ya kundi la F wakiwa na pointi 6, zikiwa ni pointi 12 nyuma ya Gabon ambao wanaongoza kwenye kundi hilo. Na hizi hapa kauli za mashabiki.
Game ya Harambee na Gambia, na support team Kenya of course. So Harambee ndio the best team, and also madem tuchangamkie kupatana pale kwa stadium to support our own.
Harambee Stars ni timu smart, na kitu cha kwanza tumepata kocha mzuri, kwa McCarthy yako fiti, na apewe nafasi yake afanye kazi yake, asipewe mashauri na watu, wache kocha afanye kazi, achague wachezaji wanataka kufanya, watumie wao wenyewe, asipatiwe ushauri na mtu mwingine. Kutumia kule kocha tuko naye ni kocha mzuri na anaangalia huko wale wa vijana wa mashinani na anawajua ni watu gani, wachezaji gani wanaweza cheza na wao na tufanye vizuri. Akiwachiwa wapatiwa nafasi afanye, tutapata ushindi, lakini mkianza kumchanganya kochi, sema mnawapatia watu wengine, wacha kocha achague watu wake wenyewe. Na hiyo Gambia tutaipiga mabao mzuri 3-1.
Hiyo game ya Kenya na Gambia tuna expect Harambee Stars ishinde juu hata kama tuwezi qualify lazima tutashinda, ndio i nice mafans lazima tutokea kwa wingi, ni mafans wa nice, lazima tuta chrome hiyo stadium vibaya sana ili kusupport Harambee Stars. Hata kama tuta qualify ita to raise in a higher ranking in terms of football. Tuna congratulate sana Coach Benni, endelee hiyo morale, endelee hiyo morale, ana inspire more coaches, ana inspire other football teams, junior football teams.
Harambee na Gambia mazejo bro. Maze Harambee mazejo tufunikie maze tuwawekele tu hiyo flag yetu mazejo eh. Hiyo flag yetu tufunikie mazejo eh. Hivyo hivyo tu. Tuwapige mazejo kama 2-1 hivi. Ama hata kama ni 1, hata kama ni 1-1 sawa tu. Tutakuwa tumetia bidii, unajua sisi mbele sisi yani ni grao yetu, unaona? Yes bana. Eh.
Game ya Harambee na Gambia, prediction yangu naona Harambee itashinda kwa maoni yangu, na naomba mafans wengi wakuje. Coach Ben ako sawa, amejaribu sana kutrain hao watu na ile game ile nini amefanya tumeona ni ya maana sana.
Hii game yetu ya Harambee Stars venye mimi naona, si Gambia si tunawalima. Hakuna kubahatisha hapo hivyo, unacheki. Hata kama tuta qualify, tunawapiga roho safi. Na kwa kiwanja tuko tunaingia kwa mpigo. Kochi Benni McCarthy huyo ako juu sana, hakuna mwingine kama huyo. Unacheki? Ako juu, ako sawa.
Harambee Stars versus Gambia, we are going to beat them. Benni McCarthy is okay. He's very much okay. He will do good and he has done good.
Yeah, so Harambee Stars na Gambia hadi saizi venye hiyo game inaenda, lazima pia Harambee Stars ichangamke juu yenyewe tuko position mbaya, lakini vijana pia wanachangamka yenye lazima games zikuwe fiti sana. Prediction yangu hadi saizi venye naona Harambee Stars lazima itapiga mtu 2-1 ama itakuwa ni 2-0 hapo hivyo.
Hiyo game ya Harambee Stars na Gambia, tunaombea maboys ushindi. So far tumeona game yao iko sawa, so tunaombea ushindi tu. Alafu prediction ni 3-0, Kenya 3 Gambia 0. Tupatane Kasarani tusupport maboys wetu. Ni maboys wamegrowia mtaa, so tuende tuwa big up na tuwa support in the fullest.
Gambia ni watano kwenye kundi hilo la F wakiwa na pointi 4, na mashabiki wa timu hizo mbili ikiwa ni timu ya Gambia sawa na Kenya Watamiminika ugani Kasarani kutazama mechi hiyo kuanzia saa 10 jioni. Kimekuwa ni kitengo cha ulingo wa mashabiki, nami mwanaspoti Brian Mose.